Mambo vipi mtazamaji wetu, hii ni Bido Sport TV inayokuletea matangazo yake kutoka jijini Dodoma, tukikuletea uchambuzi wa soka kuhusu mechi ya Yanga dhidi ya Ken Gold, ambapo mechi hii Young Africa anapata ushindi wa magoli 6-1 kwa wapinzani wake. Niko na mchambuzi wetu mahiri sana wa soka Haji, yeye atatuambia mengi yaliyojiri katika mchezo huo, nini kilitokea na matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye mchezo huu, lakini anaionaje Young African kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana Haji, unaizungumziaje mechi ya Ken Gold dhidi ya Young African, ikiwa Young African alishinda magoli 6 dhidi ya Ken Gold? Karibu sana.
Nashukuru. Naitwa Haji, ni mchambuzi wa soka kutoka Dodoma. Ni mechi nzuri ilikuwa kutazama kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa tunatarajia magoli mengi yangetokea kama watu wengi ambao walikuwa wanatarajia, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na iko katika mlolongo mzuri wa matokeo kuanzia mechi yake iliyocheza katika raundi ya pili mpaka hivi sasa. Ni mechi ambayo ilikuwa ya upande mmoja kiushindani kwa sababu Ken Gold walikuwa kama timu ya pili. Nikisema timu ya pili ambayo ni timu ambayo iko chini kwa uwezo kulinganisha na nani? Na Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilianza kwa spidi. Ukiangalia Yanga walianza kwa malengo moja, tupate goli dakika za mwanzoni. Kwenye mpira tunashauriwa, walimu wanashauri sana, dakika 15 za kwanza timu iweze kupata magoli. Kwa nini? Wengine timu wapinzani wanakuwa kidogo hata miili yao haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo pale pale ambapo mtu mwili wake haijakaa sawa sawa ni rahisi kumshtukiza na kupata goli. Lakini kingine Yanga ilichagizwa na kitu kimoja tu. Tofauti ya Yanga na Simba ni pointi moja, nadhani tunajua hilo kitu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yanga inahitaji matokeo ya hali na mali, yani kwa lazima lazima ipate matokeo ili kuweka tofauti ndogo kati yake na Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo tulitegemea ingekuwa ya upande mmoja, japokuwa nayo ilizalisha magoli mengi na mapema sana.
Inasadikika kuwa Young African alikutana na Kibonde. Hivi ni kweli?
Naweza tuseme kibonde kwa sababu unajua timu zikishakuwa kwenye ligi moja wenyewe wanasema ni timu ambazo zinafanana, ndio maana zote ziko kwenye ligi moja. Tunatofautiana kwenye nini? Kwenye madaraja, wanaita class. Yanga iko bora zaidi kwa sababu Yanga faida yake kwa jana ambayo tunaona kama ilikuwa kibonde Ken Gold kwa sababu moja tu. Yanga ilikuwa imetoka kwenye mashindano ambayo ilikuwa inacheza kwenye hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati Ken Gold na timu zingine zilisimama kwa kutaka kupisha mashindano ya CHAN ambayo yamepelekwa mbele mpaka mwezi wa 8 na ligi imerejea ghafla. Kwa hiyo Yanga tayari wana momentum ile, yani ile muendelezo wa kucheza mpira bado wanao, tofauti na Ken Gold ambayo wanakuwa kama walifreeze au sasa wanaanza upya kwa kuinuka. Lakini sasa ni mechi ambayo Yanga walikuwa kwanza wako nyumbani. Tujue kabisa Yanga walikuwa wako nyumbani, na siku zote Yanga akiwa nyumbani ni matokeo yake ndio kama vile Yanga akiwa nyumbani wanatisha sana. Hata mtiririko wake wa mechi tano zilizopita tunaziona, kawafunga Namungo goli 2, Prison kala goli 4, kaja Fountain Gate kala goli 5, Dodoma Jiji kala goli 4. Kwa hiyo ni timu ambayo ina muendelezo wa kufunga magoli mengi sana kwa hivi karibuni. Kwa hiyo kipindi kibaya ambacho Ken Gold alikutana nacho ni kwa Yanga ambayo imetoka kwenye muendelezo wa nini wa kucheza. Lakini cha pili, Ken Gold inaingia ni timu ambayo kama ina muunganiko wa pande mbili. Kuna wachezaji ambao walikuwepo mwanzo na kuna wengine wameongezeka kwa muda huu. Kwa hiyo sasa mwalimu alikuwa na kazi mbili, kuunganisha wale wachezaji kwa muda mfupi.
Unataka kuniambia tuendelee kuiona Yanga ikifunga magoli 6 na mwendelezo wa magoli mengi wanapocheza na wapinzani?
Idadi ya magoli inategemea kwa siku hiyo makosa. Najua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Jinsi utakavyofanya makosa na mpinzani akayatumia ndio inazalisha idadi gani ya magoli. Unaweza ukafanya makosa na wewe pia unayefanya makosa asiweze kuyatumia, inawezekana magoli yasiwe mengi. Kwa mfano kama mechi ya jana naweza nikasema Yanga walijaa na huruma tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hadi dakika 40 timu ina goli 4, dakika 5 za kipindi cha pili timu ina goli 5. Yanga wangekuwa wakatili wangeweza kufunga magoli mengi zaidi yale tuliyoyaona. Na hii kwa sababu gani? Kwa sababu kuna makosa mengi sana ambayo yalifanywa na timu ya Ken Gold. Mawili ya mchezaji mmoja mmoja, yani individual mistake au na ya timu kwa ujumla. Ya timu kwa maana gani? Yanga waliingia kwenye mchezo ule wakiwa na approach ya kushinda. Lakini Ken Gold walishinda kuiheshimu Yanga. Je, unapocheza na Yanga tunafanya nini wakati hatuna mpira? Tunafanya nini tukiwa tuna mpira? Wanataka kufanya kitu kimoja tu, mimi kwa mawazo yangu. Walitakiwa waheshimu Yanga, muda mwingi walikuwa wamekaa nyuma kwao kuzuia magoli yasiwe mengi huku wakishambulia kwa kushtukiza. Kwa nini? Unapocheza na timu ambayo wachezaji wako wamekuzidi mtu mmoja mmoja, faida yako ni moja tu, aidha muwe wengi katika goli lenu au uvuje jasho zaidi. Yani kwenye matukio ya mtu mmoja mmoja wewe utumike zaidi, labda mipira ya juu ni mgongane zaidi, mipira ya kukutana bato zile mfanye zaidi kwenye kukimbia, hiyo itawasaidia. Lakini kama walivyoingia jana Ken Gold wamekosa heshima, wanao wanataka kufunguka. Yanga ukifunguka mkipishana ndio kinakukuta kama kile kilichokukuta. Kwa hiyo magoli mengi itategemea jinsi gani mpinzani anacheza na Yanga ameshindwa kujiheshimu na ameingia na approach gani kwenye kucheza. Yanga ukifunguka watakufanya kile kama kilichofanyika jana.
Sawa, tuhame kwenye upande wa Yanga tuingie Ken Gold. Goli lililofungwa na Ken Gold lilikuwa ni goli la namna gani?
Ni goli bora sana kwa kutokea katika, sio kama ndo mara ya kwanza kufungwa, lakini ni goli bora sana limewahi kutokea katika mashindano yetu. Kwa nini? Moja, yule mtu aliyefunga goli anaitwa wenyewe wanamuita Selebwenzi. Ni mfundi mmoja wa mpira Selebwenzi. Kwa sababu nashindwa kufikiria kwanza alifikiria nini. Unajua kuna muda mwingine mchezaji anacheza kwa maelekezo ya mwalimu, lakini kuna muda mwingine unatumia tu mwenyewe anakuambia individual skills. Wewe mwenyewe tu kama kwa ufundi wako binafsi nifanye kitu hichi kinaweza kikasaidia timu. Ukiangalia timu tayari ina magoli 6 ishafungwa. Kwa hiyo hamna cha kupoteza, akasema tu mpira wenyewe karibu unaisha, tushafunga goli 6, hebu nijaribu hichi kitu kinaweza kikatokea. Na muda mwingine mpira unatakiwa ucheze kinyume na matarajio ya watu. Kwa hiyo alifanya ni kinyume cha watu. Watu wangeshangaa huyu anapiga kwa sababu gani? Kama angekosa wote wangemuona kama mtu ambaye haeleweki. Lakini alipofunga imekuwa ndio story ya mjini kwa sasa hivi. Kwa hiyo katumia mawazo mazuri sana, na siku zote kwenye mpira walimu wengi wanasema kipa anafungwa sehemu ambayo hajategemea. Nikiwa na maana gani? Kama kipa anategemea move hii inapasiwa hapa, inapasiwa hapa, mtu kaingia hapa, anaweza kazuia. Lakini kama kipa ambaye hajategemea, tuchukulie kama jana Diarra. Diarra hajategemea kama kuna tukio la namna ile itafanyika. Kwanza alikuwa amezidi mbele kidogo kwa kujua kama jamaa wataanza mashambulizi wataanza kwao ndio waje kidogo kidogo. Lakini ghafla tu mtu from nowhere kapiga shuti moja kwa moja. Japokuwa nao ule mpira naye Diarra anahusika kwa asilimia karibu kubwa au 100 kulaumiwa. Kwa nini?
Tukizingatia yeye ni mdaka mshale, alishindwaje kudaka?
Yeye kwanza yeye ni golikipa. Alafu kafungwa ile goli akiwa kwenye mstari. Lakini cha ajabu ule mpira umetoka mbali unaonekana kuanzia katikati umekuja nusu ya uwanja, robo ya uwanja, moja ya 10 ya uwanja. Kwa hiyo unapozidi kusogea maana yake ule mpira unazidi kuonekana. Na yeye ule mpira ukiangalia vizuri kama sio kugusa basi ulipita karibu ya mikono yake. Kosa kubwa alilofanya yeye labda pengine kutaka kuzuia moja kwa moja. Hiyo ndio ilimkosa. Lakini angeamua tu kama labda au tips au tip hivi utoke nje ingekuwa kona, hatujui na yeye ndio anajua kitu gani kilichokuwa kwenye mawazo yake. Kwa hiyo naye Diarra akachangia ile goli kufungwa na kumfanya Selemani Bwenzi apate faida au apate umaarufu kupitia ile goli. Na nimeona jana hata washabiki wa Yanga nimewapenda kwa sababu fair play, wamekubali bwana kitendo cha kifanya ni kitendo bora, japokuwa mpinzani umefanya kitu bora zaidi, wamempongeza hata kwa kumpa zawadi. Kwa hiyo ni goli bora zaidi kutokea kwa kutokea. Japo mengi yamefungwa namna ile. Morrison alishaikufunga mechi na Namungo katikati ya uwanja, Ajibu alishaikufunga mechi goli kama ile Tanga juzi juzi tu, au alitaka afunge goli kama ile lakini ikagonga mwamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo muda mwingine mchezaji unajiongeza, hapa nikifanya kitu gani kinaweza kikatokea kitu gani kwa ajili ya kuisaidia timu yako.
Tukisalia Ken Gold kwenye msimamo wa ligi ndiye anayeburuza kwenye msimamo wa ligi. Unaionaje Ken Gold, watatoka au watasalia hapo hapo kwa jinsi unavyoendelea kuwaona?
Watanzania tuna hasara moja, naomba nikwambie Tanzania, hata kwenye maisha ya kawaida Mtanzania hata kama nyumbani kwako kuna luku, anangoja hadi luku iishe ndo akanunue. Mtanzania anaweza kuwa na simu mpaka salio likate ndo anunue bando. Mtanzania anaweza kuwa na gari mpaka mafuta yakate ndo aweke kwenye gari lake. Ken Gold alipopanda, hata Pamba pia scenario hiyo hiyo, alipopanda alijua labda wachezaji wake wale wale waliotoka nao kwenye championship ongeza kuwasaidia. Wakati wanacheza mashindano wamekuja kushtuka wakati yuko kwenye mashindano ambapo usajili umefungwa. Sasa kuja kushtuka utafanyaje? Ndio unakuta katika mechi 16 ana pointi 6 ambapo kashinda mechi moja na akatoa draw mechi tatu. Kwa hiyo sasa hivi ndio amestuka, kumbe kuna kitu kinatakiwa. Kweli ana mawazo mazuri na ile timu yao nimeiona jana. Wasijidanganya timu nyingine. Ile kwa jana kwa sababu wameanza. Wale jamaa kama watakaa muda mchache wana timu nzuri sana. Sio kwa sababu wamefungwa jana na Yanga, mwingine aje kiwepesi wepesi akajua atashinda na yeye. Lakini sasa kilichofanyika amechelewa. Hadi sasa hivi ana pointi 6, kuna mechi mbili zimeshachezwa. Kwa hiyo bado mechi 14. Sasa je, anawezaje kuunganisha timu kutoka kwenye pointi 6 afike angalau kwenye pointi 30 ambazo zinaweza kumfanya awe salama kidogo kwenye ligi? Hapo mimi ninachofikiri ni kwamba hili swala ambalo itakiwa lifanyike kwenye dirisha kubwa, wamechelewa, wamelifanya kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kidogo, japokuwa anaweza kufanya vizuri, lakini pointi zake zisifike zile ambazo zinatakiwa zimfanye awe salama katika ligi.
Inavyosadikika kuwa kocha Ramovic ameondoka katika kikosi cha Yanga na kikosi cha Yanga wana kocha mpya. Wamewezaje kushinda goli hizi zote sita wakiwa na kocha mgeni kabisa kwenye kikosi chao?
Ni kweli na sio kama kusadikika tu, yani official tayari kabisa. Ramovic mwenyewe Saidi mtoto wa Mbagala. Ramovic ameshaachana na Yanga, mkataba wake manake umevunjika na Yanga, na Yanga sasa hivi wana kocha mpya kutoka nadhani kutoka Algeria. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ujue hadi jana, hadi siku moja kabla ya mchezo tayari mwalimu Saidi Ramovic alikuwa tayari kishapanga programu zake kwa ajili ya mechi. Lakini kuna kitu kwenye timu kinaitwa benchi la ufundi. Benchi la ufundi manake kuna mlolongo wa watu, kuna kocha wa viungo, kuna kocha msaidizi, kuna kocha makipa, kuna washauri, kuna watafsiri wa mechi. Kwa hiyo wao kwa pamoja ndio wanashauriana kujenga mikakati ya kufanya katika mechi husika inayokuja mbele yake. Kwa hiyo hadi juzi hivyo vitu vimeshafanyika. Kwa hiyo kutokuwepo kwake manake tayari yule mtu mmoja akatoka, lakini mipango ile ilikuwa imeshakamilika. Lakini hata hivyo tayari katika ule uti wa mgongo wa Yanga upo. Mwalimu hata kama angekuwa mechi mbili tatu mbele, tayari Yanga wana uti wa mgongo wao wa kucheza.
Uti wa mgongo maana yake kikosi kipo na aina ya uchezaji ule ule utaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata mwalimu akija leo hawezi kuja tu ghafla na akaingiza mbinu zake, japo naye ni mmoja alikuwa jukwani anaangalia. Kwa hiyo mwalimu akija kwanza lazima apate background ya timu hii. Je, wachezaji gani na wachezaji gani wanaanza, wanacheza vipi, wakiwa na mpira, wakiwa ugenini, mechi hii inataka matokeo ya mtoano. Kwa hiyo mwalimu anakuja na vitu vingi sana, hawezi kuja tu na kuanza ghafla. Kwa hiyo Yanga mimi nilitegemea hicho kitu, hata kama sio leo, hata kama itakuwa kesho na kesho kutwa, kwa kipindi hichi ambacho wiki mbili hadi wiki tatu, mwalimu kwanza itabidi aingie kwanza kwenye yale yale ambayo wenzake wametangulia, ndio kidogo kidogo yeye ataingiza vitu vipya. Kwa hiyo nilitegemea tu kwa ubora wa Yanga kama kushinda, hata watashinda, sio kwa sababu mwalimu kaondoka itakuwa hasara kwa hata kama angefungwa jana wasingefungwa kwa sababu kwa kutokuwepo kwa mwalimu aliyokuwepo Ramovic, wangefungwa kutokana labda na mbinu za mchezo na siku hiyo wameamkaje.
Msimu huu inaonekana Yanga wameshabadilisha makocha wengi, huyu akiwa watatu. Je, wataendelea kukaa kwenye ubora wao kwa kubadilisha badilisha makocha namna hii?
Kuna faida na hasara kwa kocha huyu nayemzungumzia sasa hivi. Hasara yake, Yanga wana makocha matatu hadi sasa hivi. Katoka Gamondi, katoka Ramovic, kaingia huyu kocha wa sasa hivi. Maana yake nini? Ujue kuna bahati mbaya wa Tanzania sisi vilabu vyetu kuna kitu kinaitwa falsafa. Yaani utamaduni wa klabu yako wanachezaji. Sisi wa Tanzania kitu hicho tumetoka. Tumetoka. Kwa hiyo sisi tunachocheza ni kwamba mwalimu atakuja yeye na mipango gani katika uchezaji wake. Mwenyewe ata falsafa za mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anapotoka, kwa hiyo anapokuja mwalimu mwingine anakuja na taratibu zake. Kwa hiyo lazima katika taratibu zake abadilishe. Hata kwenye kubadilisha kuna mara mbili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwa mwalimu wa kwanza wanaweza wakatoka, na kuna wachezaji wengine ambao hawakuwepo katika mwalimu wa kwanza wanaweza wakaingia, kwa sababu kila mwalimu anakuja na approach yake. Kuna mwingine akitaka kukimbia. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia sana mbio, labda kina Mzize nini, au atacheza mechi zote kwa sababu mwalimu anapenda nini? Kukimbia. Lakini kama mwalimu mwingine anapenda kumiliki, hapo ndo utamkuta hata mtu kama Chama anakuwa kipaumbele, kwa sababu Chama ni mtu ambaye anapenda nini? Kumiliki. Kwa hiyo kila mwalimu anapokuja kuna mabadiliko yake. Lazima tufanye mabadiliko. Na ukiangalia ila kwa Yanga hichi walipata hasara hata kwenye makundi. Kwa nini? Ameondoka Gamondi, wapo kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo mwalimu hata alipokuja anaingiza mbinu zake tayari wamechelewa, kwa sababu hadi wa adapt vile na mashindano yanaendelea, matokeo yake ndio wamekuta yale yaliyotokea. Lakini faida yake kwa nini? Faida, mwalimu kaja wakati Yanga iko katika mashindano ya ndani, haipo kimataifa. Na katika mashindano ya ndani Simba na Yanga, hata kama atasimama tu mwalimu mwingine wa daraja la kawaida, najua Yanga itafanya vizuri. Labda waje kukutana na Azam na Simba au kama Simba hajakutana na Yanga au na Azam au na Singida kidogo. Lakini kwa hizi timu nyingine wana uwezo mkubwa kufanyaje wa kushinda. Kwa hiyo mimi naona Yanga wamefanya la maana, wamempa mwalimu muda mrefu wa kuiandaa timu, si kwa sasa hivi, kwa ajili ya baadaye, kama watakaa naye kwa muda mrefu na watapeana malengo yao. Kwa hiyo kipindi ambacho kwanza mwalimu atamaliza ligi, atamaliza naye ligi, atatoa ushauri kwenye usajili, lakini vile vile kama Mungu akisaidia atakuwa nao kwenye pre-season. Kwa hiyo atakuwa ameandaa timu kwa muda mrefu, anajua madhaifu, anajua mema yake, hata pia kwenye mashindano ya kimataifa ambayo ni lengo kubwa la mama, ni mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Kwa hiyo kule atakapokuja kwenye mashindano ya kimataifa tayari wana mwalimu ambao wametoka naye mbali, hawezi kusuasua tena. Hiyo ndio faida ambayo naiona kwa mwalimu mgeni. Lakini kubadilisha badilisha kiutaalamu sio sahihi, kwa sababu kila mwalimu anakuja na taratibu zake na wachezaji unakuwa kama unawachanganya.
Na falsafa zake.
Leo tunacheza mchezo huu, leo tunacheza formation hii, unawachanganya changanya. Kwa hiyo inakuwa sio bora zaidi. Kwa hiyo Yanga nadhani si tabia njema, japokuwa walimu wamesajiliwa au wameajiriwa ili wafukuzwe, lakini kuna sababu maalum na kipindi gani cha watu kufukuzwa.
Asante sana. Huu ulikuwa ni uchambuzi wa maana sana hapa Bido TV nikiwa na mchambuzi wangu wa maana sana Haji. Karibu tena kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Bido TV. Mimi ni Gladness Anderson wa Bido TV. Asante.